Sababu ukiangalia tu kwenye hii span ya miaka 4 hivi alianza mwanzo naye, kwa kati ya watu ambao waliingia mwanzoni kabisa, tumhesabie vikombe 8 tu vya haraka haraka, kwa maana kwamba 4 vya ligi pamoja
Katika ule mwaka wa kwanza wa Yanga kuanza kuchukua makombe, Nesa aliingia mwaka wa pili.
Aingia mwaka wa pili. Haya, sawa, lakini tayari ni mataji 6 hapo unazungumza
Kwa kumbukumbu zangu zinavyonieleza tayari ninasema ni wakiyakusanya hapa yanachukua hii space kuanzia hapa na hapa. Kwa ujazo wa mchezaji akiwa na ujazo wa makombe akiyakusanya hapa ikifikia hapa na hapa, unajua huyo mtu amefanya kazi kubwa sana.
Kwa sababu nakumbuka alikuja chini ya Nasreddine Nabi, kwa sababu
Yeah, Nasreddine Nabi katika ule msimu wa pili wa kuweka rekodi ya kuchukua mfululizo tena.
ambao ndo ulikuwa kwa sababu Nabi alafu tuna Miguel Gamondi. Gamondi amechukua msimu mmoja, si ndio?
Yeah, ni msimu
Alafu hivi wamechanganya akina Ramovic akina so wamekuja wengi kwenye kipindi kifupi, wote wakiwa ni ndani ya msimu mmoja huu.
sasa, wamekutana katika msimu huu uliomalizika ndo wamekuja hao wawili.
Ndio wamekuja wengi.
Lakini aliingia katika msimu wa pili baada ya ule wa kwanza wa Yanga kuchukua kombe kutoka kwa Simba. Msimu wa pili ambao Yanga walikuwa wanahitaji kuendelea kujiimarisha zaidi, wakambeba na Khalid Aucho.
Uliofuata na mambo yakaenda kukaa kwa namna hiyo.
Mambo yakanyoka namna hiyo.
Sawa, hiyo ni kwa upande wa kile ambacho tunakiona. Mtazamaji wa TV3, Khalid Aucho anaonekana kama mtu fulani hivi jabali lililoshindikana hivi, na kama ataondoka kwenye klabu ya Young Africans kujaza nafasi yake itakuwa ni mtihani mkubwa kweli kweli. Lyamuya, twende kwenye possibilities ama pengine mapendekezo ambayo unaona, kwa sababu ndani ya Young Africans umeniambia tayari hakuna, lakini nje ya Young Africans, pengine nje ya mipaka hata ya taifa la Tanzania, nani ambaye unadhani kwamba Young Africans wanapaswa kwenda kumsajili sasa kama mtu wa kuvaa viatu vya Khalid Aucho endapo kama Khalid Aucho atakuwa anaondoka, au pengine nje ya Yanga hapa ndani tuna quality ambayo inaweza ikamatch hapo? Msikuta labda Kagoma hivi
Kwanza Yusuf Kagoma. Okay. So mbaya ni suggestion nzuri kwa sababu kwanza ni mchezaji ambaye anakubalika na Watanzania. Kwa maana anakubalika na Watanzania, katika hao Watanzania wapo mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
anatosheleza kwenye ubora wa Aucho? Hilo ndio swali.
Sasa kwenye ubora wa Aucho, sehemu ambayo anatosheleza Yusuf Kagoma ni kwenye eneo la upambanaji, fighting spirit ambayo anakuwa nayo kwa dakika zote 90 kupambana dhidi ya timu pinzani na kuhakikishia ulinzi timu yake wakati ikiwa haina mpira.
Okay.
Lakini pia eneo la distribution nako pia yuko vizuri katika swala la kuzipokea pasi na kuzisambaza pasi katika maeneo ambayo ni sahihi. Anafanya kile ambacho anakiweza kwenye eneo la pasi. Yaani akiwa anaona umbali wa pasi hii ni sahihi na yule mtu nikimpigia hii pasi itamfikia, anafanya hivyo. Akiona haiwezekani, basi atapiga pasi ambayo ni sahihi kwa eneo alilopo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye maamuzi yake sio maamuzi ya kukurupuka, ni mchezaji ambaye fighting spirit yake inahitajika kwenye timu kubwa kama Dar es Salaam Young Africans katika maeneo mawili kwa haraka haraka. Mwana mchezaji ambaye anaweza kufaa kuchukua viatu vya Khalid Aucho.
Huyu ni
Lakini nikukumbushe tu ya kwamba haitakuwa kazi rahisi kukopi na kupesti kile kile ambacho Khalid alikuwa anakifanya ndani ya Yanga katika msimu mzima. Si ndio?
Sasa Lyamuya, kama nimekuelewa vizuri kwamba unaniambia kwa maana ya Yusuf Kagoma ana uwezo mkubwa zaidi wa kuangalau kuchangia kile ambacho Khalid Aucho alikuwa anakichangia, lakini mazingira ya kumtoa Simba kwenda Yanga hayawezi kuwa kitu ambacho ni rahisi.
Yusuf Kagoma. Yeah.
Nikichukulia picha hiyo kwa muktadha huo, ina maana Yusuf Kagoma ni bora zaidi ya Mudathir Yahya, Yusuf Kagoma ni bora zaidi ya Duke Abuya. Nitakuwa sahihi kwa mujibu wako? Lakini
Ubora wake kwa maana ya as a complete.
as a complete player, kwenye sifa zote ambacho, kwenye chochote ambacho anaweza kukifanya, kwamba muda kwa ubora wake na vyote anavyoweza kufanya, Duke kwa nafasi yake, pasina kuwaunganisha, kila mmoja kwa nafasi yake.
Yeah. Unajua nachokitafakari ni nini? Imekuwa ni kawaida kwa watu kumtambua mchezaji bora pale ambapo anapozionyesha medali zake za makombe.
Tuachane na hao watu, tubaki na Kelvin Lyamuya.
Sasa ukibaki kwangu mimi, nakwambia kwamba katika sifa ya kiungo nambari 6, hao wawili ambao umenitajia, Mudathir Yahya pamoja na Duke Abuya, Hawawezi kumfikia Yusuf Kagoma kwa namna yoyote. Yaani katika sifa ya mchezaji ambaye ni kiungo cha ulinzi anakitumikia kwa ufasaha mkubwa, na nimekutajia kwamba ana uwezo wa kupambana vizuri na wachezaji wa timu pinzani hasa katikati mwa uwanja, kuwin hizo duels, kuwin hizo changamoto, lakini ana uwezo pia wa kufanya distribution ambayo ni bora. Kwa hiyo amekusanya vitu viwili ambavyo ndio vinamtambulisha pia Khalid Aucho, kwa maana yake anaweza kaifanya kazi ya Khalid Aucho, lakini kumtoa Simba kwenda Yanga changamoto ya kwanza, lakini pia kuwa na consistency ya kutenda hayo mambo kwa misimu zaidi ya miwili au mitatu mfululizo, na pia ni changamoto ya pili ambayo Yusuf Kagoma kama mchezaji ambaye ni kijana mzawa na tunamtazama kama msaada mkubwa kwa timu ya taifa atapaswa
Muda unatupa mkono. Tumalize hapa kwenye kile
kama atapata hiyo bahati ya kwenda Yanga, basi atambue ni nafasi kubwa kwake, kwa sababu ni mojawapo ya pia timu kubwa za Tanzania.